Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu kwenye video yetu ya One Touch TV. Na kusii, kitu cha kwanza bonyeza alama ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata video tunazoziweka. Kumbuka hapa na kufundisha njia mpya kabisa na njia rahisi kabisa ya kujua kinanda ili ujue kinanda kwa uhakika. Na imani watu ambao wanadhani kwamba hautojua basi watashangaa kwamba kwa nini umejua. Hii njia ni rahisi kabisa. Watu wengi wanafundisha njia ngumu ya rahisi, na leo hii naenda kukufundisha kinanda kwa mara ya kwanza kabisa, ambayo nitakufundisha key C. Cha kwanza kwenye kinanda lazima utajua, unatakiwa ujue kwamba ipi ni key C. Kwa hiyo nitaenda kukuonyesha kama ifuatavyo. Kumbuka usiache kuwa subscribe na kucomment na kushare video hii ili uwe wa kwanza kupata video tunazoziweka na mwendelezo wa mafunzo yetu. Mpenzi mtazamaji, key C ni kama hii hapa. Hii ni key C, hii ni key C, hii ni key C, na hii pia ni key C. Hii pia ni key C na hii ni key C. Kwa hiyo cha kufanya kwenye mziki, mziki una mahesabu, na mahesabu yenyewe ni kama hayo kwamba hii ni key C moja, hii naye ni key C, hii pia ni key C na hii ni key C, hii ni key C na hii. Kwa hiyo mziki wetu una mahesabu. Mahesabu ni kama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pia utarudi moja, ambayo kwa nyimbo tutaimba do re mi fa sol la ti do, afu tutarudi do ti la so fa mi re do. Kwa hiyo tutaenda kwa mfano hivi hivi, nitaenda kukufundisha namna ya kuhesabu au kuimba nyimbo yetu. Ni kama hivi, tutaenda kama hivi. Hii ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kisha tutaanza tena 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Unaona, tutaanza tena 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tena tutarudia, tutaanza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tutaanza tena 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tutarudia tena 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tukienda kwenye hesabu ya kuimba tutaimba kama hivi: do re mi fa sol la ti do, do ti la so fa mi re do, do re mi fa sol la ti do, do ti la so fa mi re do, do re mi fa sol la ti do, do ti la so fa mi re do. Nadhani mpenzi mtazamaji umeona kabisa njia ya kupita katika key C. Cha kufanya ni kusubscribe, kushare na kucomment video hii chini ya video hii na kubonyeza kitufe cha kengele kitakachokuja ili uwe mtu wa kwanza kupata mafunzo yetu. Mafunzo haya mpenzi mtazamaji ni ya uhakika, sio ya kubabaisha. Watu wengine watakufundisha mafunzo magumu, nadhani wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi wangu kwamba watu wengi wanakufundisha mafunzo magumu ili usielewe, lakini mimi nitakufundisha mafunzo ambayo yatakufanya uelewe kwa haraka na uweze kuwa mpiga kinanda mzuri. Watu watakushangaa sana. Haya ni mafunzo mazuri. Subscribe na kushare video hii ili uwe mtu wa kwanza, na kusihi sana tafadhali subscribe ili uendelee na mwendelezo wa mafunzo haya ili uweze kuwa mpiga kinanda mzuri. Pia kwa video inayokuja nitakuonyesha ni jinsi gani tunaweza tukafanya mwendelezo wa key C, vitu gani tupige, namna ya kutunga meja na mambo mengine, na keys zingine nitakuwa na posti mara kwa mara. Tafadhali share, subscribe, bonyeza kitufe cha subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata matukio au kupata video tunazoposti mara kwa mara hapa mtandaoni YouTube One Touch, kwenye One Touch TV. Karibu sana na asante kwa kutazama video hii. Asante.